No, we are doing our best.
Okay. Is it okay?
Jumbe.
Lano newe nga chairman wefu neula khufungulira, alafu they give their voice.
Wo mbunge.
Eh?
Kwa majina naitwa Karim Tingili Osama, MCA wa Kholera Ward, Matungu Sub County. Leo tuko hapa na timu yangu ya MCAs wa Matungu. Mimi kama chairman wao, tuko na mjumbe wako hapa, Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo. Tumekuja pamoja kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Matungu, na tumesema ya kwamba haswa mimi nilichaguliwa na watu wa Kholera na nimepewa contract ya miaka 5. Kwa hivyo hii miaka 5 itakapoisha, watu wetu watatuuliza ile miaka 5 mlifanya nini? Ndiposa tukasema sisi kama MCAs wa Matungu tushirikiane na mbunge wetu, tufanyie watu wetu kazi. Mambo ya kelele tuachane nayo, mambo ya fitina tuachane nazo, tufanye kazi kwa ajili ya watu wetu. Na tuko tayari sisi MCAs wa Matungu kufanya na mjumbe. Tumekuwa na mwenzetu hapa Mheshimiwa Boniface na Mheshimiwa Donald Okumu, amekimbia mahali kidogo, lakini tuko na yeye. Na hapa sisi ni kazi. Mheshimiwa mjumbe, wacha tufanyie watu wetu kazi. Mambo ya siasa itakuja 2027 inshallah, kwa wale watakuwa hai. Mambo ya 2027 hatuwezi kuongea saa hii. Na sisi watu wetu watatuuliza mlitufanyia nini. Mjumbe, wacha sisi tufanye kazi. Waheshimiwa wenzangu, wacha tufanye kazi na mjumbe. Na yule yeyote mwenye anaona anataka kufanya kazi na sisi, sisi tuko tayari kufanya naye kazi. Na yule ambaye anaona hayuko tayari kufanya na sisi kazi, wacha aende njia yake na sisi tuende njia yetu. Contract tulisaini miaka 5, ikiisha tena tunarudi kwa wananchi kuwaomba kura upya. Kwa hivyo sisi leo nataka tu tuoneshe watu wetu wa Kholera kama mimi, watu wetu wa Matungu, ya kwamba tumeanza ile kitu inaitwa mwanzo mpya, na tutatembea na mbunge tukitafuta kura, tukifanya maendeleo mpaka siku watafunja bunge waseme ya kwamba tena mrudi muombe kura.
Mwingine.
Mvula mare.
Sawa.
Kidogo ya muungano wenu wa tumeona mkitembea pamoja.
Akofi, wacha mwingine aongee kwanza.
Oh.
Asante. Kwa majina naitwa Boniface Mavuka Anyanyi, nikiwa MCA wa Namamali Ward, ambaye ni MCA wa mjumbe wa Matungu, ambaye ni Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo. Langu ni kusisitiza kwa yale ambayo Mheshimiwa Osama Karim Tingili amesema ya kwamba sisi tumekuja pamoja, na jambo ambalo linatufanya tunakuja pamoja, tunataka kufanyia wananchi wetu kazi. Na kila mara wanasema maendeleo haiendi mahali penye kuna kelele, na kila mara Matungu imekuwa kwa news kwamba kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele, na hizo kelele ndizo tumekuja kuzima hizo kelele. Dawa ya kuzima hizo kelele ni kushikana sisi wote watano ili tufanyie kazi pamoja. Na nataka kushukuru mjumbe kwa maana ameona ni vyema tukuje pamoja tufanyie wananchi wetu kazi. Nataka kuhakikishia wananchi wangu wale wana Namamali ya kwamba mimi niko hapa, mlinipatia contract ya miaka 5 kuwafanyia kazi, na kwa hiyo miaka 5 mimi sitaki kufanya kazi na kelele. Nataka kushirikiana na mjumbe wangu ambaye mlituchagua pamoja, tufanye kazi pamoja ili tuweze kuinua Namamali yetu isonge mbele. Nembo lako mlulia lani nilikuwa nasema hivi mbu ngala khwitsira alala kama bana be Matungu kuliana makanga karano nikano ni makanga komera mubasu.
Tinye.
Ulia mundu yesi yesi uparanga khwitsa mbu yenyanga khwitsa khwema shisala sha Matungu, shibe sha MCA nomba sha bubunge, yetse namanyile mbu kano ni makanga komera mubasu, koma zaidi, na haitakuwa rahisi kuvunja huu muungano. Kwa hivyo lengo letu ni moja, kufanyia wananchi kazi, wananchi wa Matungu. Asanteni sana.
Mko ready? Mko sawa? Basi mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Frederick Watitwa aka Zima Kelele Washa Maendeleo, MCA kutoka Mayoni Ward, Matungu Sub County, Kakamega County. Jambo ambalo limetuleta hapa leo, tumekuwa na mkutano wetu hapa na ni mkutano ambao umetuchukua kama masaa 4 hivi. Tumeingia hapa saa 4 mpaka saa 4 tumemaliza mkutano wetu, mkutano ambao ulikuwa umeitwa na mjumbe wetu wa Matungu Peter Oscar Nabulindo. So ajenda ya mkutano ilikuwa ni kwamba mbunge ameonelea kwamba tutafute njia ingine ya kufanya kazi, ya kufanyia wananchi wa Matungu kazi kwa jumla kama elected leaders. Na mnavyojua nyinyi wanahabari, mmejua kwamba Matungu out of 12 sub counties in Kakamega County, Matungu ndio imekuwa na news mingi sana kila wakati, sarakasi Matungu. Na sisi tumekaa kama viongozi tukajiuliza, hizi sarakasi ambazo zinaonekana Matungu kila wakati zinatupeleka wapi na zinafaidi nini mwananchi wa kawaida? Ndiposa tukakaa chini kupitia kwa mbunge na tumeelewana kwamba tunaenda kufanya kazi pamoja kama elected leaders, na tumeshapanga kazi vile tunaweza kufanya kazi. Tutakuwa tunahakikisha tukilaunch maendeleo, tuna launch maendeleo tukiwa pamoja kama viongozi. Na nasema hili kwa sababu nyinyi mnajua kuna kelele bado zinaendelea hata Matungu, ama kelele za wanasiasa na nini. Tumeamua kwamba hizo kelele zote tumeachana nazo, na kupitia kwa mbunge tuko na imani tutafanya kazi, na ajenda ya maana ni ya kuhakikisha kwamba tumedeliver kwa ile kazi ambayo wananchi walitupea tufanye. La mwisho, nataka kuomba pia wale viongozi wengine ambao pia walipigiwa kura wasaisi wakati wa siasa, wapeane muda wa siasa ukifika, wakuje kwa uwanja tupige siasa, lakini kwa saa hii wananchi wa Kakamega, wananchi wa Matungu wanahitaji maendeleo. Si hapo iko sawa? Lingine la mwisho naweza ongelea assembly yetu kidogo. Najua hiyo mtauliza swali. Sasa niwache tu niulize niseme kwa sababu niko sure mtauliza. Assembly yetu ya Kakamega mnajua iko na shida, na mimi ningeomba, mimi niko katika UDA, niko serikali ya Kenya Kwanza, na hata kama tuko UDA lakini tumenyamaza sana, tunaona hii mambo inaendelea na imeanza kudhuru utendakazi wa assembly ya Kakamega. Tumekuwa last week tumekuwa na meetings, watu wa control of budget walikuwa wamekuja kukutana na sisi, hatukufaulu kukutana nao kwa sababu ya hiyo sarakazi ambayo zinaendelea. Tulikuwa tujadili, tuangalie CSSP, muda ndio hiyo imekataa, muda inaendelea na kazi imesimama ya assembly. Mimi ningeomba kwa heshima kubwa, hii vitu ambayo inaendelea assembly, nimeona wameingizama watu wengi, wanasema Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, wengine wanasema LC, wengine wanasema Governor Baraza. Naomba kama kiongozi wa Kakamega kwamba hii maneno ni maneno ya Azimio na sio maneno ya mwananchi, ni maneno ya Azimio. Mwananchi amekaa anangoja maendeleo. Mimi ningeomba watu waende wakae chini, waelewane, wakishaelewana walete ripoti ambayo itasaidia wananchi wa Kakamega. Sarakasi watoe kwa assembly, sarakasi watoe kwa maofisi, waende wa Orange House Nairobi, wakae chini watuletee ripoti. Na from next week sisi wengine hatutakubalia kazi ya assembly kuendelea kusoma vile imesimama. Asanteni sana.
Ya, asanteni sana. Leo ni siku ya historia kwa Matungu kwa sababu mbele yenu hapa vile mnavyoona ni viongozi wa Matungu waliochaguliwa na wananchi kwa kipindi cha miaka 5 kuwahudumia. Na imekuwa ni safari mrefu Lakini mwishowe sisi kama viongozi wa Matungu tumechukua jukumu la kusemezana na kuafikiana kwamba kitu cha muhimu ambacho kilifanya wananchi watuchague ni maendeleo. Kwa hivyo kwanza nachukua muda huu kuwashukuru MCA wote wa Matungu ambao wako hapa, na hata Mheshimiwa Donald Okumu ule wa Koyonzo pia tuko na yeye, alikuwa hapa, ameondoka kidogo kwenda mkutano, lakini tuko pamoja kama viongozi wa Matungu, na nia yetu ya kuja pamoja sio kujinufaisha kisiasa, bali ni kunufaisha mwananchi. Yule mwananchi ambaye alipiga kura ndio ametuweka pamoja, kwa sababu siasa bila maendeleo haina maana yoyote. Na ndio sisi kama viongozi tuliamua tukuje pamoja, tuwe na mawasiliano mema na tuwe na msimamo mmoja, na msimamo ambao uko nao umeusikia kutoka kwa viongozi wenzangu kwamba msimamo wetu ni kwamba tunataka tufanyie kazi pamoja, tupangie maendeleo yetu pamoja, tuwe tukifanyia shughuli zetu pamoja. Na tumekaa tumeongea kwa muda mrefu na tukaafikiana kwamba mipangilio yote ya maendeleo tutakuwa tunafanyia pamoja. Mimi kama mbunge nataka kuwa nikiwahusisha MCAs katika maeneo kadhaa. Kwa mfano, nikienda kama Kholera Ward, miradi zangu za kule sitazifanya peke yangu. Wakati wa kuweka foundation nitamuita Mheshimiwa Tingili. Wakati wa kuzindua commissioning ama launching pia nitamuita yeye na akuwe supported na wenzake. Nikienda Mayoni pia nitahusisha mheshimiwa wa pale ambaye ni Mheshimiwa Titwa. Nikienda na Mamali ambayo ni ward yangu ya kuzaliwa, nitamuhusisha Mheshimiwa Boniface. Na hivyo ndio tunataka tutembee. Na pia nikienda Koyonzo nitahakikisha kwamba Donald Okumu tunatembea na yeye pamoja. Na mipangilio ya maendeleo ni nyingi sana na ni muhimu sana kwa wananchi, na inaanza na ujenzi wa shule, kusomesha watoto, kuwalipia basari, kuwalipia scholarship, kutengeneza barabara, kutengeneza maji, taasisi za afya na mengineyo mengi ambayo inahusikana na welfare ya mwananchi. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi tukiendelea mbele, wananchi wa Matungu watakuwa wanaona tukitembea pamoja kwa kila njia, tukitembea pamoja kwa miradi zote ambazo tumekuwa tukipanga kuwatimizia wananchi. Kwa hivyo wananchi sasa tunaelekea katika njia ambayo wataona mambo mapya Matungu. Matungu sisi kama constituency ambayo ina host boma la governor, hii ni wakati ambapo tusimalize muda katika mivutano ya siasa. Nataka tumalize muda mwingi tukipanga maendeleo. Tuvute maendeleo kutoka national government, tuvute maendeleo kutoka county government. Kwa sababu baada ya miaka 5 tuko accountable kwa mwananchi. Mwananchi hata tuuliza ulipiga siasa kiasi gani, bali mwananchi atauliza ni mradi gani ulifanya kwa niaba ya mwananchi. Kwa hivyo vile tumeanza safari hii, tutaendelea na hii safari, na hakuna siku ambayo utapata kwamba tuko na migawanyiko Matungu kati ya mbunge na MCAs. Na pia tuko na viongozi wengine katika constituency kama governor. Sisi tunamwalika ajiunge na sisi, tufanye na yeye maendeleo, tumpangie, kwa sababu hiyo ground ni yetu. Sisi ndio tunajua mahitaji ya wananchi, what are the priorities of wananchi. Yeye anaweza kutoka county akwe advised kuja sio kufanya nini, na kumbe hiyo sio priority ya wananchi.
Priority ya wananchi, sisi ambao tuko ground, MCAs ambao wanatembea kwa ground kila weekend ndio wanajua mahitaji gani ya wananchi. MP hapa anapata reports kutoka mashinani every day na tunatembea huko. Tunaweza kuadvise governor afanye mradi ambayo itakuwa na manufaa kwa wananchi na manufaa kwa siasa yake pia. Lakini sisi kama hivi tumeanza safari na tutangojea mtu kujiunga na sisi ati tumungoje, atatupata tukiendelea na safari yetu ya umoja na safari yetu ya maendeleo. Asante sana. Asante sana kwa hilo swali. Katika leo mazungumzo yetu MCAs wote tulikuwa tumeitana, tulikuwa tumealikana. Nimewaalika MCAs wote, na kwa wote ambao nilialika wanne ndio wamekuja, Koyonzo, Kholera, Mayoni na Mamali. Lakini ule ambaye unasema MCA wa Khalaba, nadhani pengine ako na mambo yake yeye. Unajua kuna watu ambao wanapenda kutembea peke yao kwa sababu zao wenyewe, lakini sisi tumeamua tutembee kwa pamoja. Kuna wale ambao wanaamua maybe ni style yake ni Lone Ranger style. Lakini hiyo sio kitu ya maana kwa maendeleo ya mwananchi, kwa sababu wakati huu sio wakati wa siasa. Yeye kama ako na nia ya kufanya siasa, kuna wakati wa siasa. There is time for everything. Wakati wa siasa utakapofika, tutafanya siasa, kwa sababu hata ukiangalia katiba na constitution inapeana 90 days ya kufanya campaign, lakini huwezi kuanza campaign baada ya uchaguzi umesahau ile kazi ambayo mwananchi alikupatia. Uko katika siasa duni ya kutembea ukiharibu maendeleo ama ukiongea juu ya maendeleo ya watu wengine, na ilhali we mwenyewe hakuna maendeleo yote ambayo unaonyeshana. Kwa hivyo yule ambaye atajiunga na sisi, vile nimesema, si tutaenda na yeye. Yule ambaye anaona hawezi kujiunga na sisi, wananchi wenyewe watamdiscipline at the right time.
Mtu amesema mambo ya yale yanaendelea kuhusu majority leader wa Kakamega County. Sisi tangu tuingie assembly tumekuwa na majority leader ambaye ni Philip Maina. Kwa hiyo muda mpaka juzi tulipata barua ikitoka kwa Secretary General wa chama cha ODM akituambia kwamba chama kimepatilisha kwamba majority leader wa Kakamega County ni Mheshimiwa Ondiro. Na kweli kusema ukweli, Mheshimiwa Ondiro tuliona barua yake, na Mheshimiwa Maina tangu aingie assembly hajatuonyesha barua yake. Sasa sisi tunaamini ya kwamba yule majority leader mwenye tuko naye kuanzia saa hii ni Mheshimiwa Ondiro.